Kila mtu anahangaika na mtu wa saizi yake wiki hii. Sisi Simba Sports Club tunahangaika na Al Ahly, ndiyo saizi yetu. Wao wana jambo lao cha manzini huko Mbande, wakae wazungumze, wao ndo wanajuana, wao ndio wanafanana, sisi hatufanani nao. Tunamsubiri Al Ahly anawasili hapa tarehe 18, tukae naye meza moja tuzungumze namna ya kuendesha mpira wa Afrika. Kila mtu akae na mtu wa saizi yake, msizungumze naye huko mtaani. Twende tukampelekee pumzi ya moto Al Ahly. Tumeshamfunga Al Ahly sana, safari hii ni zamu ya kumtoa Al Ahly. Tumewekeza kwenye kila eneo kuhakikisha kwamba tunafikia hapa tulipo na hatujaridhika. Tunaitaka nafasi ya Al Ahly. Yaani Al Ahly tunamwambia kwamba nafasi yake ya namba 1 kwa ubora barani Afrika, Simba Sports Club tunaitaka na tutaifikia. Na hii African Football League njia ya kumfikia Al Ahly. Tarehe 20 tunakwenda kumuonesha kwa vitendo ya kwamba tunaitaka nafasi yake na tutaichukua. Hakuna kinachoshindikana mbele ya mnyama anapoamua jambo lake. Wakati tunamfunga mara ya kwanza, tunamfunga mara pili, Simba Sports Club tulikuwa bado wachanga kwenye hii michuano ya kimataifa, ndio tulikuwa tumeanza kujitafuta tafuta. Sasa tumejipata. Anakutana na mnyama akiwa amekamilika, anakutana na mnyama akiwa namba 7 kwa ubora barani Afrika, anakutana na mnyama akiwa na wachezaji waliokamilika. Tunamwambia hivi, tarehe 20 Benjamin Mkapa ataacha kila kitu pale, mnyama aondoke na ushindi. Tukitoka hapo tunakwenda nyumbani kwao Cairo kwenda kuhangaika naye. Safari hii dhamira yetu haishii tu kwenye kumfunga Al Ahly, tumeshamfunga sana, tumeshamfunga mpaka tumezoea, lakini safari hii tunataka kumuondoa mashindanoni, na tunamwambia wazi kwamba anakuja pabaya, anakuja kwenye shimo la moto.